Questions sont les suivantes. Est-ce que Israeli yenye Elia alisema ni hii ya leo ya kupenda vita? J'ai dit non. Là, je pense que j'ai répondu. Au temps d'Élie, c'était Israël charnel. Mais aujourd'hui, quand nous parlons d'Israël, c'est Israël spirituel. Romains chapitre 9, Romains chapitre 4, Romains chapitre 11. C'est Israël charnel. Israël d'aujourd'hui n'a aucun rapport avec Élie de l'autrefois. Ok? Deuxième question. Prière avec supplication. Haiko makelele. Je ne sais pas quelle sorte de supplication que tu parles. Est-ce que supplier signifie seulement parler? Oui? Non. Tu peux même supplier dans ton cœur. Et Dieu qui voit tout saura tout ce que tu es en train de demander. Alors, supplier, c'est différent de parler. Troisième question. Ukilia unapoomba, je, Mungu anaweza kujibu? Hapana na ndiyo. Nimeeleweka? Hapana na maombi hayamubadilishe Mungu. Ile mwite mwakili. Na maombi hayabadilishe mpango wa nani? Wa Mungu. Raison pour laquelle dans la première épître de Jean, chapitre 5, verset 14, inasema tuna ujasiri ya kwamba anatusikia tunapoomba sawa sawa na mapenzi yake. C'est-à-dire tout ce que tu peux prier en rapport avec sa volonté, tu peux recevoir. Alors, si c'est contraire à sa volonté, tu n'auras jamais ce que tu as demandé. En Jacques chapitre 4 verset 3, ça dit, munaomba hamupokei, maana munaomba vibaya. Alors, la leçon aussi de la prière, c'est une vaste leçon que je pouvais aussi enseigner. Ça peut me prendre au moins 2 heures pour finir cette leçon. Mais on n'a pas le temps et ce n'est pas la leçon n'est pas prévue pour cette campagne d'évangélisation. Peut-être, si Dieu le voudra, on se rencontrera encore pour cette leçon. La leçon du jour. Merci. L'ancien me dit en Swahili. Ok, merci. On commence en Swahili. Somo letu la leo. Watu waaminifu wa nani? Watu waaminifu wa nani? Yaani masalio yake. En d'autres termes, aujourd'hui tunaona kuhusiana na kanisa la Mungu. Tuombe. Baba Mwenyezi, tunapoanza somo lako uwe nasi, Roho wako Mtakatifu atuongoze na tufunulie mengi, watu wajue mapenzi yako na kujua kundi lako la kweli na kulifuata katika jina la Yesu, amen. Watu waaminifu wa nani? Wa Mungu. Na wakati mwingine tunazungumzia neno masalio. Wanaitwa masalio kwa sababu gani? Ni kwa sababu wakati ulimwengu unaasi, wao wanafanya nini? Wanaendelea kumtumikia nani? Mungu. Makanisa yakileta mafundisho ya uongo, wale watu wanajitenga na mafundisho ya uongo, wanabaki wakimtumikia Mungu kwa mafundisho ya kweli. Na niwaambie hivi, unaweza kuwa ndani ya kanisa la Wasabato na wewe si masalio. Ndio maana usijidanganye kwamba kuandikwa kwa vitabu vya kanisa la Wasabato ni kwenda wapi? Mbinguni. Ile ni tofauti. Ni kuangalia, je, wewe mwenyewe unaenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu? Tunaposoma Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19 nasema, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote hukaa ndani ya nani? Ya mwovu. Sisi wa nani? Tutawajua baadaye.
Tuko watu wa nani? Wa Mungu. Lakini japo tuko watu wa Mungu, tunakaa katika dunia ambayo iko chini ya mikono ya nani? Nikiuliza swali hata kwa macho yetu sisi wenyewe, kati ya shetani na Mungu anayekuwa na watu wengi ni nani? Tusemee limoya, wa Mungu na shetani. Tutumie hata macho yetu ya kawaida, si ndio? Tuache vya kiroho. Oh, unaona kila kitu mnaweza kufanya ni kiroho. Hapana. Sasa twende kimwili. Eske ukiangalia nje wanaokuzunguka, kati ya Mungu na shetani anayekuwa na wengi ni nani? Ni shetani. Never. Wa Mungu ni wachache siku zote. Wewe unaenda njia nyingine. Tunasema wanaomtumikia. Ukisema mambo ya kuumba, hata Mungu mwenyewe anasema shetani ana watu waliozaliwa naye. Yohana wa kwanza 3:7 utasoma pale mpaka 10, utaikuta pale. Shetani ana watu. Sasa hawa watu wako pale, na hawa masalio wanaanza kuonekana hata wakati dunia inafanya nini? Inaumbwa. Dhambi ilipoingia tu ulimwenguni, dunia ikawa na makundi mangapi? Mawili. Wanaomtumikia Mungu na wanaomtumikia nani? Tunawaona wakianza katika Mwanzo sura ya 4. Tunaona kisa cha nani na nani? Kaini na Habili. Pale ndipo makanisa mawili yalianzia. Niliwaambia dunia ina makanisa mengi, lakini makanisa yote yanajumlisha katika makanisa mangapi? Kanisa la kweli na kanisa la uongo. Na hawa ndio wale ambao ni masalio wanaoendelea vizazi hata vizazi. Tuanze na wakati wa Nuhu. Unaposoma Mwanzo sura, wakati wa Nuhu, si mnajua rudisha hiyo picha. Wakati wa Nuhu, si mnajua nini kilifanyika? Gharika ilifanya nini? Ilikuja ikawasomba watu wote. Mwanzo sura 7 mstari wa 8 wa kwanza inasema, Bwana Mungu akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako katika safina, maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi chote, dunia yote nzima. Mungu akaona ni nani peke yake? Ukisoma Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 20 na 21, sijui kama imeshawekwa sawa. Inasema watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikifanya nini? Ikitengenezwa, ambamo ndani yake watu wanane walifanya nini? Ile wakati dunia ilikuwa na watu wangapi? Hamjue? Niwapatie devoir à domicile, kesho mtainiletea. Ilikuwa na watu wangapi? Lakini tujue dunia ya wakati ule wangapi waliokoka? Watu 8. Nisema katika ulimwengu wote watu 8 ndio walionekana wanamtumikia nani? Na ile ndio lilikuwa kanisa la kweli. Na baada ya pale Nuhu akazaa watoto. Alikuwa na watoto wangapi? Nani na nani na nani? Semu, Hamu na Yafeti. Okay. Sisi tuko watoto wa nani? Kizazi, twende kwa Nuhu. Sana za watoto watatu. Na wale ndio mataifa yote yametokea. Swali, sisi tumetokana na nani? Wa Afrika tumetokana na nani? Nani? Shemu, Yafeti, Hamu. Sisi ni kizazi cha Hamu, aliyeona utupu wa baba. Maana Yafeti ni baba yake na Waeuropeen. Ule ni Yafeti. Halafu Shemu yeye ni baba yake na Waasiatike wote. Sisi tunatokana kwa nani? Kwa Hamu. Alizaa watoto 4.
Na mmoja akashuka mpaka Misri, Libya hapa na mengine mengi sitayasema leo. Sasa Mungu wakati wa Nuhu alikuwa na watu wangapi? Wanane. Tuenda wakati wa Ibrahimu. Wakati wa Ibrahimu nako kulikuwa hivyo hivyo. Yoshua sura ya 24 mstari wa 2 na wa 4 3 nasema, Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ngambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingi, nami nikamtwaa nani? Ibrahimu baba yenu toka ngambo ya nini? Aliona mahali kote dunia yote, akaona hakuna anayemtumikia Mungu isipokuwa nani? Narudilia, Mungu ana watu wangapi kati ya Mungu na shetani? Anayekuwa na watu wengi ni nani? Mpaka hapa tunaona kwamba shetani anajinyakulia watu wengi. Na ndio maana msishangae kuona makanisa yanajaa. Tukikamata hata example, tukakamata dimanche na samedi, si ndio? Ni siku gani na watu wengi? Hapa Birere, samedi na dimanche, siku gani mabutike zinafungaka? Juu ya nini samedi hazifungake? Kwa maana waabudu halisi wa Mungu wa kweli ni wachache. Ni wachache. Mwanzo 12 mstari wa kwanza inasema, Mungu akamwambia Ibrahimu, toka wewe na jamaa yako, nami nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mungu akiona unakaa mahali ambapo hapastahili, lazima akutoshe pale. Na wale watu ambao mnaendelea kung'ang'ania kwenye mlizaliwaka, hauwezi songa mbele. Nairudilia, hauwezi songa mbele. Nani mwenye alikuwa patron na iko mvillage ya kwao? Iko hapa? Hakuna. Mungu akitaka usonge mbele kimwili, kiakili na kiroho, unatoka mahali ambapo ulikuwa, unaenda mahali tokea kwa Ibrahimu. Kwa Lutu ilikuwa namna gani? Mwanzo 19, ule ni Lutu, ana ile picha rudisha, ule ni Lutu, unamuona na mabinti zake, bibi yake ule kule ashageuka nini? Kachumvi. Sasa ilikuwa namna gani? Mwanzo 10 inasema, hata alfajiri ndipo malaika akamuhimiza Lutu akasema, ondoka umtwae mkeo na binti zako wawili hapa, usipotee katika uovu wa mji huu. Lakini mkewe Lutu akatazama wapi? Akawa ava DJ aendelee, niwaulize swali. Wakati wa Nuhu Mungu aliangamiza miji mingapi? Aliangamiza miji mingapi? Miwili. Ya wapi? Kumbe wangapi wanakubaliana? Na mie anze itika kwanza. Wangapi wanakubali kama ni miji miwili? Hamuko siri na nyie. Mungu alipanga kuiangamiza miji mitano na akaangamiza miji nne. Mji wa kwanza Sodoma, wa pili Gomora, wa tatu Adma, wa nne Seboimu. Wa tano ulikuwa ni Bela au Soari. Ile Soari ilipona kwa sababu Lutu alikimbilia pale. Lakini miji mingapi aliangamiza? Nne. Nimetia verse pale, iko pale chini, Kumbukumbu la Torati 29:23. Aliangamiza miji nne, lakini alikuwa amependa angamize miji mingapi? Maana ile miji yote ilitenda uovu. Katika miji mitano akaonekana nani mwenye haki? Lutu peke yake. Wakati wa Israeli je? Tunapoenda Kumbukumbu kitabu cha Wafalme wa Kwanza, DJ, Wafalme wa Kwanza sura 19 mstari, hiyo verse isote haina shida. Mstari wa 18 nasema, pamoja na hayo nitajisazia katika Israeli watu elfu elfu kila goti lisilomwamini lisilomwinamia Baali na kila kinywa kisichombu.
Nini maana ya kubusu? Kupatiana beze. Ikizungumziwa ndani ya Biblia nayo ina maana yake. Msiwaze aseni ile kupatiana mabeze, mbona nayo kusalimiana na beze haiko zambi. Ile niirudilie, haiko zambi, maana na Biblia inaturuhusu. Lakini angalia nia yako ni nia gani? Maana unaenda kutana garson anapatia fille beze, me hawezi patia garson mwenzake juu ya nini? Kwa hivyo hawa Israeli yote iliasi, Mungu akasalia na watu wangapi? 1000. Na Israeli kwa zaidi ya 60,000, 65,000 kule. Lakini watu 7,000 pekee yake. Na ile ndiyo ilikuwa tatizo. Mungu anaendelea kuwa na watu wachache. Wakati wa Yesu, unaposoma Mathayo 22:14 inasema waalikwa ni wengi, lakini si Mungu anasoma kwa maana wanaoitwa, hatuko nasoma kwa maana wanaoitwa ni wangapi? Bali wateule. Mzee, tumekujibu sasa. Kwa Mungu tu watu waaminifu wa Mungu ni wangapi? Ni wachache. Isikuwe kama hata ni kuhukumu, hata mniambie siku ya Sabato hatujake hapa. Si tunayalaka humu siku ya Sabato, wengine wako wapi? Hatuhukumu mtu, lakini jiulize hilo, kwa nini siku ya Sabato tunakuwa wengi lakini katikati ya juma tuko wachache? Ndio maana nilikwambia unaweza kuwa ndani ya kanisa la kweli lakini wewe sio wa kanisa la kweli. Kwa usemi mwingine, unaweza kuwa Mwadventista wa Sabato lakini wewe si nimesema vibaya. Unaweza itwa Mwadventista wa Sabato lakini wewe sio nani? Kile Kiswahili kinaeleweka? Unaweza kuitwa Msabato lakini wewe sio nani? Tu peux porter le nom d'être adventiste, mais en réalité tu n'es pas. Maana kuna tofauti ya kuitwa na kukua, vitu viwili tofauti. Mtu akikuchamba we imbwa, umekuwa imbwa, lakini umebeba jina la eske we ni imbwa. Kwa hiyo tusijidanganye, kuingia ndani ya kanisa peke yake haitoshi, kuna mengine tunafanya. Ndio maana Yesu akasema waitwao ni wengi, lakini wateule ni wa. Na huu wakati wetu wa mwisho, Mungu ana kanisa lake la masalio. Na lile ndilo nipenda leo tuzungumzie na watu walielewe. Lina mambo yanayolionyesha lile kanisa. Kama utakuta hauko wa hilo kanisa, utakuta vile vigezo wewe kanisa lako halieneze, hama. Unaposoma Ezekieli 12 mstari wa kwanza nasema hama mapema, uhame utoke pale. Maana usipohama unaangamia pamoja na wenye dhambi. Sifa sasa ya kanisa la kweli au ya watu waaminifu wa Mungu. Ufunuo 12 mstari wa 17 pale kuna sifa mbili. Kwanza inasema joka akamkasirikia yule mwanamke. Mwanamke ni nini? Tunaposema mwanamke ndani ya unabii maana yake kanisa. Sasa kanisa liko pale nalo lina wazao au watoto wa hilo kanisa la Mungu la kweli. Wana kazi kubwa. Ya kwanza, joka anaenda anafanya vita nao. Nikwambie, katika njia unayoitembea, kama haujakutana na shetani, maana yake unatembea naye. Tuko pamoja? Katika safari yako ya kiroho unapotembea, kama hujapambana na shetani, ni kusema unatembea naye. Swali, unatembea na shetani au unapambana naye? Sasa hapa anasema wazao wa mwanamke au lile kanisa la kweli wanapigwa vita na nani? Na shetani. Ya pili, wanaitwa arush, wanaitwa waliosalia. Kwa Kiswahili kingine ni masalio. Katika ulimwengu nao asi, Wao ni masalio wanaoendelea kumcha nani? Mungu. Sasa wale masalio wanasema wanazishika amri za Mungu na wana ushuhuda wa nani? Wa Yesu Kristo. Vitu vingapi? Amri. Wale watu wa Mungu wa kweli wanashika amri za Mungu. Ya pili, wana ushuhuda wa nani? Wa Mungu. Tuanze jiuliza ushuhuda ni nini? Ufunuo 19 mstari wa 10 nasema, kwa maana pale rouge, kwa maana ushuhuda wa Yesu ni roho ya nini? Ni roho ya nini? Kumbe kanisa la kweli, kitu cha kwanza lazima wawe na nini? Wazishike amri za Mungu na kuzifundisha. Ya pili, wawe na roho ya nini? Wafundishe, wahubiri unabii, wauelewe na kila kitu, wakubali unabii. Ndio maana Isaya akasema kwamba na waende kwa sheria. Tia verse waisome. Isaya 8:20 inasema na waende kwa sheria na ushuhuda. Ushuhuda tumesema ni nini? Hatuko pamoja. Tumesema ushuhuda ni nini? Kwa hiyo watu wa Mungu lazima waseme sawasawa na nini? Na sheria, yaani amri za Mungu, waseme sawasawa na roho ya nini? Ya unabii. Kama hawatatumia vile vitu, hawana nini? Hawana asubuhi. Ni kusema wako gizani. Ndio maana ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5 nasema Yesu atakapokuja kuna makundi mawili, wana wa nuru na wana wa giza. Sasa tumeona kwamba wana wa nuru ni wale wanashika nini? Amri za Mungu, wana ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Ni kusema wanaokataa amri, wanasema sheria zimeangamia msalabani, wale watu wako ndani ya giza. Lakini bado kuna sifa nyingine wanakuwa nayo. Ufunuo 14 mstari wa 12 nasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hawa wazishikao amri na imani ya nani? Okay, tumeona vitu vingapi mpaka pale? Wana vitu vingapi? Sifa ngapi? Tatu. Muhesabie vizuri. Hesabieni vizuri. Wana sifa ngapi? Wana sifa nne. Ya kwanza, wanaitwa wataka. Ya pili, wanashika amri za nani? Ya tatu, wana ushuhuda wa nani? Ambayo ndiyo roho ya nne. Sasa wana imani ya nani? Ni kusema wanaishi maisha ambayo Yesu alifanya nini? Wanaenda huku na huku kuwazuru wagonjwa, kuwatembelea, kuwaombea. Habaendaki ombea tu n'importe où, wao wana mtaratibu ambao Mungu ameweka na ndio wanafuata. Kwa hiyo hawa ndio watu wa Mungu. Lakini tena kuna kazi nyingine ambao wanaifanya. Ile page nishaimaliza, tuendelee. Wana kazi ambayo wanaifanya. Kazi yao ni kazi gani? Ufunuo sura ya 18 mstari wa kwanza na pili na 4 nasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi yote ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tusome pamoja, ikisema namna gani? Tokeni kwake enyi watu, msishiriki dhambi zake. Kumbe lile kanisa la Mungu lina kwanza ni watakatifu, wanashika amri za Mungu, wana ushuhuda wa Yesu, roho ya unabii, halafu wana imani ya nani? Ya Yesu. Lakini zaidi ya pale wanahubiri ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Kesho tutajifunza Ujumbe wa malaika watatu vile unavyohubiriwa na nani anayehubiri, anahubiri namna gani. Na ile kazi wanayohubiri, page suivante, ule ujumbe wanaohubiri wanawaambia watu watoke ndani ya nini? Ya Babeli. Kesho tutaona Babeli, leo sitaifafanua. Lakini wakati unaona makanisa mengi yanajaa, ujue kwanza Babeli imefanya nini? Imeanza. Na kesho tutaangalia makanisa yaliyoko kwenye Babeli na makanisa ambayo hayako ndani ya Babeli. Sasa hao watu wa Mungu lazima wahubiri injili ya milele, na ile injili ya milele ni injili ambayo inahubiri mkombozi ambaye ni Yesu Kristo. Haiko wale wanaendaka mkanisa anashinda ni ngoma asubuhi na magharibi, hiyo sio kanisa. Narudilia, ukienda ndani ya kanisa lenu unakuta tu ni ngoma, nyimbo, ngoma, nyimbo, hakuna Biblia. Ujue kwamba pale umeenda mbali. Lazima uingie mahali ambapo Biblia inafanya nini? Wanajifunza. Na lile kanisa liko. Na hilo kanisa kuna watu wanataka kulijua. Eske mnataka mulijue? Mnataka mulijue? Usivuke pale DJ, achia pale kwanza. Wangapi wanapenda wajue lile kanisa? Aha, mbarikie sana. Wangapi walishalijua? Hamjalijua? Si nimepana vigezo vingapi? 5. Nimesema kigezo cha kwanza, hamubanake mkichwa, hamukulake sezame, hamukulake asali. Musha kunywa sukari ya mingi ishaharibisha servo. Na nyama za mingi. Mafuta usiseme. Ile njina uwaka servo ya mtu. Na daktari iko pale hata, ile hata ikatala. Kama kuna vitu vinatuangamiza vinaacha tena memoire zetu hazina uwezo wa kubana kitu, ni sukari, nyama na mafuta. Vile vitu ndivyo vimetuangamiza kabisa. Okay, nimesema wana vitu vingapi? 5. Ya kwanza, wanashika amri 10 za nani? Kama uko hapa unajua kanisa lako linazishika, utie vema. Ya pili, wana roho ya nini? Kama kanisa lako linayo utie tik. Ya tatu, wana imani ya nani? Ya Yesu. Kama munayo weka. Alafu ile yote inawafanya waitwe watakatifu. Na kazi kubwa waliopewa ni kuhubiri ujumbe wa malaika wangapi? Nani ashajua lile kanisa ambalo na yale mambo? Mshalijua? Nani ashalijua? Nione sasa. Ubarikiwe sana, mbarikiwe, mbarikiwe. Nani anataka alijue sasa? Alijue. Twende. Wanaotaka walijue? Mimi nishamaliza leso, nataka nani anataka alijue lile kanisa? Sasa mbarikiwe sana. Swali la pili. Kama utalijua, uko tayari kujiunga nalo? Nani uko tayari kujiunga na lile kanisa? Twende sasa tuangalie wanaokuwa tayari kujiunga na lile kanisa, wao wasimame, maana nataka kulisema linapokuwa wamesimama. Wale wanaotaka kujiunga, naona mkono pale, sijue nyota hamtaki kujiunga, kumbe haina hata maana ya kulisema. Au swali langu halieleweke vizuri. Nasema hivi, wangapi wanataka wajue lile kanisa ambalo linaeneza zile kondisio zote? Waishatia mikono juu, si ndio? Sasa swali la pili, ukishalijua utajiunga nalo, utaingia ndani yake? Kama unasema nitajiunga nalo, simama. Ba mingi leo wanataka mukidive. Haya, mbarikiwe sana.
Sasa hilo kanisa linaloeneza hayo mambo yote, page suivante. Aha. Wangapi washaliona? Wanaandika namna gani? Wanaandika namna gani? Waadventista wa saa, hilo ndilo kanisa pekee chini ya mbingu linaloendana na unabii wa Biblia na linaloshika hayo yote. Tangu umetembea ushasikia kanisa lingine lina roho ya unabii? Mshalisikia? Kanisa letu peke yake. Ndio maana hili kanisa la Wasabato hauwezi kulilinganisha, iwe kimafundisho ni tofauti na makanisa mengine. Kuhubiri na kila kitu, kanisa letu lina kipekee. Uangalie programu zake, ushaziona nafasi nyingine? Unafika kunakuta ni amfrage, unakosa hata unarudia na kichwa hiki kinafanya nini? Roho ya nabii inasema kwamba hili kanisa pekee hatuna aibu. Nous n'avons pas honte de notre nom. C'est le nom que Dieu lui-même nous a donné. Pale ni kitabu cha Ellen G. White, Les Dons de Prophétie, page 135. Kwa hiyo hili kanisa letu usicheze nalo. Na kama hujaingia basi leo ndio siku yako ya kuingia. Na wale ambao mmeamua kuingia ndani, mubarikiwe katika jina la Yesu. Namwalika Mwalimu Tony kwa ajili ya ombi, waombee watu.
Asante. Lesson ya leo ni lesson nzuri sana, na naona watu ambao wako tayari kujiunga na kanisa hilo la kweli, kanisa ambalo lina vigezo hivyo vitano. Basi kama utasimama, kama umesimama tayari, na kama huja bado batizwa, na kusii basi uje hapa mbele ili tuweze kukuombea, Mungu mwenyewe aweze kutia nguvu. Kama umesimama na uko tayari kubatizwa, njoo hapa mbele ili tuweze kukuombea. Asante. Asante ndugu zangu, barikiweni. Asante, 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 asante. Karibuni. Kama tu umesimama na uko tayari kubatizwa, basi njoo hapa mbele ili tuweze kukutia katika mikono ya Mungu. Les enfants de Dieu, tu vas encourager. Applaudissons pour la